Hatutarajii watoto wanaostahili kusoma kuwa hapa. Hata kama unatamani mtoto wako ahusike kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu na apone na akombolewe, please, number one, mtoto ambaye anastahili kuwa KG1 ama baby class ama nursery mpaka yule wa shule nyingine hiyo ya mwisho. Leo ni Thursday, kesho ni Friday. Watoto hao wanastahili kuwa shuleni. Kwa hivyo hatutaruhusu watoto kuwa hapa wakati wenzao wanasoma. Si ni sawa hiyo? Hata usipoitika ni hivyo tu, sababu tutakuwa tumewakosea. Wakati wenzao wanasoma, wao hawako. Ikiwa mtoto wako hataweza kusoma sababu hataweza kufika hapa sababu ameenda shule, si utambebea imani? Ikiwa mzazi anaenda uchawi kwa sababu ya mtoto, si wewe ufike kwa ajili ya mtoto wako na atafunguliwa tu. Mama na baba hubeba imani kwa ajili ya wanao.
Iko wapi? Ngoja mtoto.
Kwa hivyo ninaomba sana watoto wanaostahili kuwa shule wasije, labda Saturday na Sunday, lakini kwa sasa wacha tuwabebe imani.
Ngani nukwita soda.
Amen. Jambo lingine ambalo nimetangulia kusema, we are trying to work on the road system or road network. Lakini angalia wale watu, unaona huo msafara wao watu. I've never seen such a number of people walking on foot wakiwa wanaenda crusade, and the place is very far. I've never seen in my life tangu nizaliwe. Sifa na heshima zimrudie Yesu Kristo. I've never seen in my life kwamba magari yakikwama mtu anasema yakwame, lakini miguu yangu na Yesu wangu sisi hatujakwama. Mtampe Yesu makofi mazuri. Number 3, tulikuwa hapa usiku. Watu wa Nairobi, naomba mnisamehe. Mimi nilikuwa najua, nafikiria kumbe nyinyi hamuombi. Watu wa Nairobi wanaomba usiku kama wachawi. Hawa watu wengi. Tulikuwa hapa na prayers usiku wa manane kuanzia round saa 4 mpaka saa 9, na tena leo itaanza hayo masaa tukitwanga anga kwa ajili ya watoto wetu na ndoa zetu na familia zetu hadi masaa hayo.
Nonya kasema tuite kiwu kubanga muno kubanga itwisa kwikala.
Amen. So mtu anayefikiri kwamba tuko hapa kwa crusade mchana peke yake, please watch your screen saa 4, saa 5 hadi saa 9. Kuna watu wanaomba hapa, huwa wanasema mvua inyeshe, jua liwake, sisi sio udongo tuporomoke, tutaomba mpaka tumalize. Mtampe Yesu makofi mazuri. Nairobi, God bless you so much. But not only Nairobi, nimefahamu ya kwamba watu wengi wametoka sehemu mbalimbali mbalimbali, mataifa ya nje, kutoka sehemu kwingi sana. Usiku wa leo nilifahamu kwamba usimchezee mshirika. Kulikuwa na maombi hapa mpaka wachungaji wangu wakahama wakaenda kulala, lakini washirika wanaomba. Huyu Mungu ambaye anafanya kazi hapa, mtu asikwambie mimi ni mchungaji. Moto unawaka hata ndani ya washirika wenyewe. Mtampe Yesu makofi mazuri.
Mwana bati kwaja ngeta wonde mwana ngula pisia.
So mchungaji.